Harmonize, tafadhali. Kwa niaba ya wasanii,
Kwa niaba ya yuko wapi?
Yupo jirani hapa. Kwa niaba ya wasanii wa muziki.
Alafu utazungumza kidogo kwa sekunde yako chache.
Maliza
Kabisa tu hapo.
Maliza.
Konde. Zungumza kabisa kama the brother. On behalf of Sogea, sogea, sogea.
Tunaomba kidogo jamani, usikivu. Tusikilize kidogo ujumbe.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bwana Yesu asifiwe. Nachoweza kusema, nilikuwa sijajiandaa kuzungumza, lakini huyu ni dada yangu, kakaangu na Mzee Zahir Zorro pamoja na familia, ni familia yetu sisi sote. Hii ni safari yetu sote, mwenzetu ametangulia leo na sisi wengine wote tunafuata. Lakini utanguliaji wetu wa mwenzetu, kwenye vitabu vya dini wanasemaga kwamba kifo ni mawaidha. Tujifunze na tuamini kabisa kinachotufanya sisi leo tuko wote hapa kwa sababu dada yetu alikuwa anaishi na watu vizuri. Kwa sisi tunaobaki tunajiandaaje ili kesho na kesho kutwa tukiondoka ili watu waweze kuja hivi kwa wingi. Lakini haikuishia hapo tu, kifo chake kimekuwa ni mawaidha zaidi kwa sababu siku tatu nne tu nyuma naye pia alikuwa alitoka kumsindikiza mwenzie pia. Kwa hiyo unajaribu kuconnect matukio na kuona kabisa kwamba kifo kinazunguka na wewe muda wote na ni wakati wa kujiandaa. Unajua tunaishi katika dunia ambayo ina vitu vingi, vishawishi vingi, ukizingatia sisi wengi hapa ni vijana. Lakini tunapopata muda wa kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumshukuru Mungu, lakini pia tuishi na watu vizuri. Kwa sababu gani? Huwezi jua kesho na atakuja kustiri. Singependa kuzungumza sana, itoe pole kwa familia, lakini pia kaka zangu, wasanii wenzangu wote na kila mtu ambaye msiba huu umemgusa. Ni jukumu letu sisi kuwa strong ili tuweze kuwatunza watoto ambao wamebaki, tuweze kuitunza familia ya Mzee Zahir Zorro, na huo ndio ushirikiano kwa kweli. Lakini la mwisho kabisa, tunajua kwa kiasi gani serikali yetu inafanya kazi kwa karibu sana sekta zote, hususan sekta ya muziki. Ningetoa ombi kama nilivyoitwa kutoa kuweka ili huwa kwa ajili ya wasanii, ningependa kutoa ombi kuitazama familia ya Mzee Zorro. Kwa sababu gani? Asilimia kubwa sisi tunaoimba sasa hivi tumeanza tu kuimba kwa kuwaiga kazi zetu akina Banana na dada zetu marehemu. Lakini unaweza kukuta Mzee Zorro muda ambao yeye ame stand up na akahit ni muda ambao hakuwa na sehemu ya kujifunzia, labda kama alikuwa anajifunza basi alikuwa anajifunza nje. Kwa unaona kabisa kwa namna moja ama nyingine familia ya Mzee Zahir Zorro imekuwa na mchango mkubwa sana katika huu muziki. Hata sisi ambao leo tunapata nafasi na wengine ambao tunapata nafasi, familia ya Mzee Zahir Zorro imetoa inspiration ya kutufanya sisi leo tupende muziki, na kwa jinsi walivyojitunza na kuheshimu watu imetukusanya leo hii hapa kuja kumsindikiza dada yetu katika siku ya mwisho. Kwa mimi naamini serikali yetu kupitia waziri mwenye dhamana ya sanaa, michezo na burudani na viongozi wote, makatibu mkuu, ikimpendeza hata mama yetu kipenzi pia, waangalie jinsi ya kufanya katika familia ya Mzee Zahir Zorro. Nisiendelee sana, naomba niishie hapo nisiwachoshe. Asalamu alaykum.
Kiongozi wa jumuiya. Kiongozi wa jumuiya. Kiongozi wa jumuiya. Majirani wachache kutoka Toangoma na wale Kisoka, Kisota,
Kisota, majirani wa Kisota
na watu wa Ngoma Masaki.
Jirani wa Kisota wako wataitwa, wako.
Watu wa ngoma huyo hapa. Watu wa ngoma huyo.
Ngoma yule.
Majirani wote na Wamalamba.
Majirani wa Malamba mawili. Kiongozi wa jumuiya.